Na akifika mpumbavu mwenzio mfikishie habari zangu kwamba mimi Brigadier Kontawa nilifika hapa na nimekichafua kweli kweli.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea.
Kama mwanao unamfundisha utaila, mimi nitawageuza nyote kuwa machizi. Mimi sitokubaliana na huo ushenzi na ujinga wenu. Mimi ni mwanaume lijali, najielewa. Familia yenu nyinyi nyote ndio maana mna akili zenu zote kama zimetawanyika. Angalia mdogo wako yule kibaka, kutwa nzima anaiba. Sasa hivi mnataka kuleta ujinga nyumbani kwangu mimi, kwa mke wangu. I say sitokubaliana nalo. Mimi ndio maana nilikuacha wewe kwa sababu akili zako hazimo, taila mwendo azimu.
Baba wewe usitaki kuwafaidisha watu. Mimi ningekuwa sababu ungenizalisha. Ulinioa, ukanizalisha na mpaka sasa hivi bado unanitaka au unataka nikuaibishe?
Mimi nikutake wewe?
Ndio. Bwana niache bwana.
Mjinga wewe, mjinga, mjinga, mjinga. Toka hapa pumbavu. Pumbavu. Unaniletea ujinga, unaniletea ujinga, unaniletea ujinga.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.
Unaniletea ujinga pumbavu. Pumbavu. Wewe. Pumbavu. Mjinga.
Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani.
Dada. Dada.
Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi.
We dada.
Kwetu, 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 uje wewe akili utazikuta. Kwetu, kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta.
Dada. Amka dada.
Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri.
We dada.
Huku ndio potea ukiwa kiburi, huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya.
Nakuja sasa hivi.
Cheki watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu.
Shem, Shem. Samahani mara moja.
Unasemaje?
Shem. Taratibu basi. Afu jaribu kufikiria. Mimi ni mtoto wa kike. Unatakiwa kuniongelesha kwa mahaba na sio kunifokea fokea tu. Sikiliza Shem. Yaani mimi kila ninapokutana na wewe, ombi langu ni lile lile. Nakupenda mwenzio, nakupenda jamani, nielewe basi.
Hivi wewe ni mara ngapi nimesha kuambia kwamba mimi sikuhitaji? Labda kitu usichokielewa, siwezi nikarudia makosa ambayo nilishayafanya kwenye familia yenu. Yaani familia yenu, huyo dada yako mwenyewe ananiendesha mpaka sasa hivi. Na mpaka nafikia hatua namkufuru Mwenyezi Mungu kwa nini alinikutanisha naye. Alafu tena wewe unataka kuja kunipa matatizo.
Shem. Kumbuka yule ni Aisha na mimi ni Maureen. Sasa inanishangaza unavyonikataa kataa. Kumbuka sisi ni watu wawili tofauti.
Wewe acha kujibebisha hapa. Una tofauti gani wewe na dada yako? Si vidubwasha vile vile tu. Cha dada yako na cha kwako si nyote wale wale tu. Nyote nyinyi mbegu moja tu. Siwezi nikarudia hayo makosa. Mwangalie. Yaani una hata haya kujua kabisa kwamba mimi nilikuwa natembea na dada yako, alafu na wewe ndio unataka kunitaka. Hivi nyinyi mna nini kwenye familia yenu? Wewe si unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa nimemuoa dada yako na sio kumuoa tu, nimezaa naye. Alafu sasa hivi wewe unakuja unajishongodoa, oh shemu, si nini mimi nakutaka. Au amekwambia mimi nataka machizi.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, akose amani.
Oya mjomba, vipi?
Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula.
Kuna nini tena?
Unaniuliza vipi? Nimetoka maskani kwako sijakukuta. Yaani ninavyokuambia hapa, nyumbani kimenuka huko.
Unasemaje wewe?
Sasa usichokielewa hapa ni nini jamani? Nimekwambia hivi, huko nyumbani dada yako kazima, na aliyekifanya iko kitendo ni mume wake. Uko nyumbani mama nimemwacha anapepewa. Yaani hapa nahisi tukichelewa kidogo tu tunamkuta kafa huko nyumbani.
Yaani Shem bwana, hebu acha mambo yako. Nikubalie basi hata kidogo.
Wewe hebu toka, acha kunipaka laana mimi. Familia yenu nyinyi si mmelaaniwa? Mwangalie macho yake vile.
Kwani wewe Shem ukoje? Hebu jaribu kuniangalia. Unanionaje?
Na hizo nguvu za kunikataa mimi unazitoa wapi? Au jogoo hapandi mtungi?
Wewe usiniambie mimi jogoo hapandi mtungi. Jogoo anapanda vizuri tu na ndio maana dada yako anapenda. Si huyu hapa. Huyu eh.
Wow, shemlike. Ndio maana kumbe hata dada anakung'ang'ania sana, lakini nikupe hongera. Umejaliwa.
Hata kama nimejaliwa sasa wewe unataka ulikuwa unataka kufanya nini? Mimi jogoo anapanda mtungi na koma, mimi siwezi kutoka na wewe. Cha mke wangu.
Yaani wewe ni mpuzi kweli. Yaani mimi kumtaka kote siku zote hizi bado hataki kunikubalia. Sasa subiri, utanikubalia tu.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga.
Oya. Oya, nisikilize mjomba. Mimi na wewe huwa hatutaniani kabisa. Hivi hiki unachokizungumza ni habari kamili ama umeungaunga?
Sasa mimi nikudanganya nifaidike nini? Mimi nakwambia hapo, yani baba akaja kampiga kamdunda kamwacha na pepewa sasa hivi. Kwa hiyo ngoja nielewa, mbona amebumbwa?
Oya. Hivi baba yako anielewi, si ndio? Anataka kunichezea chezea kabisa, anataka kuchezea ubongo wangu, yani anataka kuamsha vitu ambavyo vimelala muda mrefu, si ndio? Sasa sikiliza. Atajua mimi ni nani. Let me show who I am. Let me show him. Tuondoke mjomba.
Twende wapi?
Wewe mjomba hutaki kuniuliza mimi tunaenda wapi? Wewe unatakiwa ufuate amri yangu mimi. Oya mjomba, unataka kufeli, si ndio? Wewe si brigadia kabisa. Oya kamanda, hebu weka hapa. Tuondoke.
Kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe, kwetu kizuba utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta. Kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu.
Tena bora nimekutana na wewe. Unajua toka ile siku mama alivyokutimua na kaka Dani, sasa hivi kaka Dani hamuelewi mtu yoyote pale nyumbani. Hivi alivyotoka pale nyumbani na huko mnapokutanaga, waga unamlisha vitu gani kakaangu? Yaani sasa hivi azungumzi na mtu yoyote, sio mama, sio mimi, wote azungumzi. Yaani ni salamu basi.
Hivi wewe dogo kumbe ni mpumbavu eti eh? Kwa hiyo kama nyie muongeleshani na huyo ndugu yenu, mimi inanisaidia nini? Na nani aliyekuambia kwamba ana shida na huyo Dani wenu? Ah? Maugomvi ya familia yenu mimi ananihusu nini? Yaani nimekaa hapa na kusikiliza unaniongelea pumba. Jeshi mdogo.
Nisikilize wewe msichana, mimi nazifahamu tabia zako, nimeshapeleleza, shajua we ni malaya tu. Alafu hizo pigo nazo hata za kugomesha na familia yetu uache kabisa. Kwanza nafurahi kusikia huna mazoea na kaka Dani, na iwe hivyo. Sikiliza nikwambie, kwanza huna hadhi ya kuwa kwenye familia yetu, kwa sababu we ni gazeti tu iliyotoka asubuhi, watu wote walishasoma, analisoma jioni anafanya kazi bure.
Ukitaka kuwa
Ndio huyo huyo anko, huyo huyo.
Wewe unatafuta nini familia yetu wewe? Nakuuliza wewe Kimo, unaitafuta nini familia yetu sisi? Eh? Yaani kwenda kuolewa hapa umeona haijatosha. Mpaka sasa umeanza kusababisha familia yetu sisi inaanza kupitia matatizo. Dada yangu mimi anapitia shida kwa sababu yako wewe. Hivi wenyewe wewe unachukuliaje wewe? Wewe unataka nikupasue pasue, si ndio? Unataka nikupasue pasue wewe? Wewe sikiliza, mnaharibu, mnapandisha mashetani yangu. Tawaharibu haribu wewe na mume wako. Oya, nachotaka kukijua hapa mume wako yupo au hayupo?
Hayupo.
Unasemaje wewe Kima wewe? Wewe mbona unasemaje wewe?
Hayupo kaka, ina maana unielewi.
Nisikilize wewe kinuka mkojo. Mtoto mdogo bado unanuka maziwa mdomoni. Yeye nimesimama hapa kukusikiliza kwa heshima tu. Na hilo gazeti ulilolisemea wewe kwako halina thamani. Wenzenu wakilichukua na kwenda kulisoma, wanapata habari mpya na bado wananitafuta. Umenielewa? Alafu kingine, mimi sina shida na huyo Dani wenu. Yaani kusema mimi nina shida na huyo Dani wenu mnajidanganya. Halafu huyo Dani mwenyewe katika wanaume, na yeye ni mwanaume kweli?
Wanaume wakiambiwa wapite mbele, naye kaka yako Dani atapita? Mpaka eti leo hii niwe na shida naye namlilia sana. Nisikilize, shida za familia yenu suluhisheni wenyewe. Matatizo yenu msiniletee mimi, kwa sababu mimi nimechagua kuishi maisha yangu kama hivi kitaani kwangu, sawa?
Ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri, huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya, kwetu roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushe
Oya, sikiliza nikwambie. Nina hasira zaidi ya simba mwenye njaa kali. Naweza nikakulalua hapa afu kila mmoja akashangaa. Si unanielewa wewe? Oya, sikiliza. Naondoka, natoa mguu wangu hapa. Huyo fala mwenzio akifika hapa, mwambie kwamba kichwa chake ama kiwiliwili chake nitatembea nacho mtaani. Si unanielewa wewe? Mnamchukulia dada yangu mnamweza sana, si ndio? Mimi sasa nitadili na nyinyi. Kwenye hili mimi nitadili na nyinyi. Na akifika mpumbavu mwenzio mfikishie habari zangu kwamba mimi Brigadier Kontawa nilifika hapa na nimekichafua kweli kweli.
Tangu huyo umempiga umempapasa hata damu haijatoka.
Tondoke mjomba.
kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri, huku ndio kwetu, utapotea ukiwa
Iyo na hapo bado hiyo nyumba utaiona chungu.
utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya, kwetu roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu.
Yule
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.
mambo ba mpenzi.
Safi, niambie mama.
Poa.
Shemeji mambo.
Poa. Esther, nisubirie kidogo, naingia ndani mara moja na ba mpenzi tumalizane afu nakuja. Ba mpenzi, tunaelewa tena, mimi nimekuja kidogo tu afu then naondoka. Twende basi hata kidogo ukaniguseguse viungo, tunaelewa tena mwenzako.
Unajua nini mama? Hapo geto leo jao kinyama. Unajua yule brother wangu, yaani kaitazesheni kinyama, nikaboronga boronga hapo mtaani hata sielewi. Alafu na kuna sister yangu mkubwa. Sasa yule ndo sitaki kumvunjia heshima, maana kidogo ndo ananielewa. Kwa hapo nyumbani hapo kila mmoja leo kanuna. Sasa wakikuona hapo hasira zao zote zitamaliziwa kwako. Kwa hiyo leo wa leo tuiahirishe tufanye hata siku nyingine.
Kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri, huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu.
Vipi sister, anaendeleaje?
Dada, kwani dada anaumwa mpaka unaniuliza anaendeleaje?
Oya wewe. Yaani dada yako anaumwa, yuko hali mbaya, amepigwa na shemeji, alafu wewe unaniambia kwamba hujui chochote? Ina maana wewe nyumbani hukuwepo, si ndio? Oya. Wewe ulikuwa wapi wewe?
Mbona kama sasa mnanifuatilia sana? Kwa hiyo nikitaka kutoka mpaka nitoe taarifa. Basi sawa, mimi nimetoka huko kukitembeza.
Lakini ba mpenzi, mbona unanifanyia hivyo? Si unaelewa kabisa mimi siwezi kwenda tuition na nikasoma vizuri bila kupita kwako. Nisaidie basi hata kidogo tu. Alafu wala hata tuchelewi, kidogo tu. Rafiki yangu mwenyewe ananisubiria hapo, nisaidie basi. Ataenda kunisema basi tufanye kama tunaenda chap chap, basi mimi niondoke. Si unaelewa tena mwenzako.
Sikiliza mama, mimi mwenyewe naelewa jinsi unavyojisikia, hata mwenyewe hivyo hivyo. Sasa mimi sitaki kukupoteza wewe, yaani kwa kufanyia hivi maana yake hata siku nyingine huwezi kurudi hapo. Sasa wewe sikiliza, wewe nielewe. Kuingia humu ndani watakufanyia vitu vya ajabu, maana mimi ndugu zangu mimi naelewa, si umenielewa eh? Yaani leo tufanye tu, tuahirishe leo. Kama vipi mimi nikugia hata zawadi kidogo, hata akisi, alafu mambo mengine tutafanya kesho au siku nyingine, sawa?
Sijapenda.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose.
Kwa hiyo kaka unanipiga kisa nimekuambia ukweli? Ndio nimetoka ukitembeza au unataka nikupe wewe?
Wewe mjinga nini? Sikiliza nikwambia, wewe kumbe mpumbavu wewe. Wewe kumbe dada yako anaweza akafa alafu wewe uko tu unafanya zako umalaya, si ndio? Hivi wewe mbona unatia laana wewe? Familia yetu sisi mbona unaitia laana wewe mpumbavu wewe? Shamba kabisa yani. Mimi nimetoka hapa na mwacha Shadi aende akafanye mitikasi mingine, mimi ni wai niende nikafanye maisha zangu nyingine, afu kumbe wewe hata nyumbani haupo. Unazurura zurura tu kwa wanaume. Alafu nakuuliza hapa unanijibu kunya kunya. Wewe mshenzi nini? Sasa sikiliza. Hapa sasa hivi hakuna kwenda huko ulikokuwa unakwenda. Tunanyoka wote kwenda nyumbani. Haya, mguu mbele. Tembea nyumbani.
Hivi kaka Simoni, wewe uelekezwe mara ngapi ili uweze kunielewa mimi dada yako ninachokisema mimi? Hivi jua wanafunzi utaachana nao lini wewe? Eh? Nikikwambia unasema oh dada, wewe unawajali ndugu zako kuliko mimi. Kwa hiyo nataka nikujali vipi? Simoni, unajua mimi nimekusikiliza ulivyokuwa unazungumza mazungumzo yenu huko nyuma na hao wanafunzi. Wewe kaka yangu sijui unakihitaji nini? Kwa sababu kile ninachokuelekeza wewe mimi kama mkubwa wako nakuelekeza kitu ambacho kiko sahihi, unaniona kwamba mimi ndo akili sina, wewe akili unazo. Ila watoto watakupeleka sehemu mbaya. Alafu kingine kaka, nakuuliza swali. Wewe unamfundisha nini Pau? Kwa hiyo Pau naye alete wanaume humu ndani. Huyu kakako anafanya ujinga wake wote tunagombana, lakini aje kuleta wanawake hapa ndani. Mambo yake huko. Tena wanafunzi. Wewe unaitafuta jela eh? Unaitafuta jela nje nje, si ndio?
Alafu sister, kumbe nayo ni wale wale. Mimi nikajua brother tu wanakaza sana, kumbe na wewe hivyo hivyo yani. Jambo lile dogo tu yani nakuwa kubwa. Eh? Mnapenda kunifuatilia. Mambo yangu mimi nitafanya kitu gani hapa kiwe chema hapa nyumbani? Eh? Mbona mnanifanyia hivyo sister? Sasa mimi kuna ubaya gani kuongea na yule mtoto mzuri? Mimi nitaishije bila vile videmo?
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga.
Hivi Edita una akili kweli wewe? Sina kuuliza wewe.
Yaani unanichukua unanipeleka kwenye mambo yako ya kijinga. Alafu wewe bwana wako mwenyewe kumbe hakupendi. Hivi unajielewa kweli wewe? Sina kuuliza. Alafu kama unataka kunizoea hivi, ukiwa unataka kwenda kufanya na bwana wako mapenzi, unanijia mimi. Unataka mimi nikawe shahidi yenu au? Sina kuuliza wewe. Ili ukishika mimba basi nionekane mimi kwamba nilikuwepo na nilikusapoti upumbavu wako. Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Edita, sina kuuliza, unanichukuliaje? Hivyo mapenzi yatakusaidia nini wewe?
Sawa mdogo wangu Simoni. Ila hili swala utaona kama vile mimi hapa nakuongelea kwa ukali, lakini sio wewe tu, mpaka kakako matendo mimi siyapendi. Na nikiongea mnaona kama vile mimi hapa labda nina mdomo sana. Mimi ni kama dada yenu, lazima nielekeze njia iliyokuwa sahihi. Sasa sikiliza nikwambie Simoni. Umri uliokuwa nao na hawa wanafunzi utaenda pabaya. Nakwambia utaenda pabaya. Hapa ndani toka alivyoondoka mama hapa kasafiri, mambo yamekuwa tafrani. Sio kwa kakako wala kwako wewe. Hatuelewani hata kidogo. Hivi wewe huyo mwanafunzi atakuja kupeleka jela wanawake watoto sasa hivi wanafunzi miaka 30 ukikamatwa naye hana mimba anayo mimba. Hawahitaji serikali, hana masiara. Una miaka 25 kakaangu sasa hivi. Utakapoenda jela miaka 30 miaka 55. Kwa hiyo kuna kitu gani unachokitafuta wewe Simoni? Sasa sikiliza Simoni. Ukienda jela hapa nyumbani asije akakuongopea mtu kwamba utakuta mtu hapa. Mdao utakuta sengine labda tushauza kila mtu kaondoka kivyake au sengine tushakufa. Yaani ulisi wako utakuwa ni huko huko gerezani. Si hatutaki kusikilizana hapa ndani. Umenikera sana kama dada yako. Yaani sipendi. Mwisho wake utakuwa ni mbaya.
Kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizuba utoboi. Kwetu kwetu kwetu, uje wewe akili utazikuta. Kwetu kwetu, ukija kufuatilia.
Esther, wewe hujui tu. Wewe hujai kupenda. Mimi mwenzako Simon nampenda.
Yaani kila nikimuona yani na feel yani nina furaha wakati wote. Wewe huwezi kunielewa. Mimi mwenzako nampenda sana. Yaani yule pale hata hiyo mudi ya kusoma yenyewe naitoa kwake. Yaani nikienda pale akanigusa tu, basi mwenzako napata hiyo furaha ya kwenda kusoma uko tuition unapopasemea wewe. Siku ukipenda utanielewa rafiki yangu.
Hebu acha mambo yako hayo ya kupenda penda. Ujinga tu. Wewe si bado mwanafunzi wewe? Kwa nini usiwe kama mimi wewe? Mimi mbona sina shobo hizo wewe? Au wanaume wanakusaidia nini wewe? Yaani tunashindwa kuwahi tuition, tunakuja kupoteza muda kwenye upumbavu wako. Kiukweli umenikera sana.
Basi nisamee rafiki yangu, sirudii tena. Si unajua tena.
Mapenzi ya kushare kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu utapotea. Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu. Uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili.